Ndugu waandishi wa habari, nikiwa naamini kwamba wote mlioko hapa mnatoka kwenye vyombo vyetu, kwa hiyo sitatoa nafasi ya kila mmoja kujitambulisha. Naamini wote ni watu ambao tunashirikiana kila siku, na hapa mbele yenu niko na katibu mkuu kiongozi Balozi Sefue, yuko hapa pia kwa kazi hii ambayo tumekuja mbele yenu. Wengi wenu na Watanzania wote mnatambua kwamba tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu nilifanya ziara ya kushtukiza bandari ya Dar es Salaam ambako tulifichua mwanya wa ukwepaji wa kodi wa makontena 329 yaliyopitishwa bandarini pale kinyume cha utaratibu. Lakini pia tarehe 4 mwezi wa Disemba nilirudi tena kwa ziara ile ile kuhakiki hatua za udhibiti wa mianya hiyo ya upitishaji wa mizigo yetu ya bidhaa mbalimbali kama iko vizuri. Lakini ziara yangu hiyo ilinipitisha hatua zote za mapokezi ya mizigo ambazo pia kwa mujibu wa taarifa ya ukaguzi wa ndani wa tarehe 30 Julai mwaka 2015, Mamlaka Bandari iligundua kuwepo kwa mianya mingi ya ukwepaji kodi kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, na hiyo yawezekana pia na bandari zote nchini. Taarifa ile iliibua upitishaji wa makontena 2387 yaliyopitishwa kinyume cha utaratibu. Lakini pamoja na taarifa hii na tabia hiyo ambayo iko bandarini, hatujawahi kuona hatua yoyote iliyochukuliwa. Upotevu huu unaenda sambamba na mfumo usiokidhi mahitaji wa kupokelea malipo ujulikanao kama billing system, ambao pia unatoa mwanya mkubwa wa wenye mizigo kutolipa kodi. Watanzania wote mnajua kwamba bandari ni eneo muhimu ambalo linaipatia mapato mengi makubwa nchini, na kama panasimamiwa vizuri panaweza kukusanya fedha nyingi na zikachangia sana kwenye pato la taifa. Serikali haitaweza kuvumilia kuona watu wachache au kikundi cha watu kinachoendelea kuihujumu nchi hii au kuibia nchi hii kupitia nafasi tulizowapa, ikiwemo na hapo mamlaka ya bandari. Matokeo ya ziara ile na matokeo ya kaguzi zilizofanywa ndani ya mamlaka ya bandari, ukaguzi ule wa mwaka huu, lakini pia ukaguzi wa mwaka 2013, kaguzi zote zinaonyesha kwamba mianya ya ukwepaji kodi ni mikubwa, ni mingi, na hakuna hatua yoyote inayochukuliwa ya kudhibiti watumishi wanaoendelea na hiyo. Kwa hiyo moja, niliagiza ule mfumo wa kupokelea malipo, billing system, ubadilishwe, na kwa kuwa walishaanza kuintroduce, kwa maana kutambulisha mfumo mpya wa e-payment, kwa maana ya kuwezesha kulipa malipo, na ulikuwa hujakamilishwa, ukamilishwe ndani ya wiki moja kufikia tarehe 11 mwezi huu, kwa maana ya wiki hii, Ijumaa ya wiki hii. Lakini pia mbili, kwa kuwa ripoti iliwataja wahusika wa upitishaji wa makontena hayo, na waliotajwa kwenye ripoti ile ni wale vijana tu wanaosimamia zile bandari kavu zijulikanazo kama ICD. Serikali imechukua hatua, nami wale wote waliohusika na upitishaji wa makontena tutawachukulia hatua kama ifuatavyo.
Wale wote waliokuwa wanasimamia ICDs na kuruhusu makontena kuondoka, tunawasimamisha kazi kuanzia leo. Nao ni Happy God Naftari, Juma Zar, Steven Naftari Mtui, Titi Ligalwike, Lydia Prosper Kimaro, Mkango Ali, John Elisante, pamoja na kijana James Kimwomwa ambaye baadaye alihamishwa kupelekwa Mwanza, naye tunamsimamisha kazi huko huko Mwanza. Hawa ni wale ambao walikuwa wanasimamia kwenye zile ICDs na ndio walioruhusu makontena kutoka nje bila ya kulipiwa. Wafuatao ni viongozi wa sekta zilizotoa ruhusa ya makontena hayo kutoka kwenda ICD. Na kwa kuwa huu ulikuwa ni mtandao kutoka ndani ya bandari na kule kwenye ICD, na kwa kuwa ripoti iliwaadhibu wale tu peke yao, hiyo haitoshi. Ni lazima tuwaadhibu wale ambao wako kwenye vyanzo. Wafuatao ni viongozi wa sekta zilizotoa ruhusa ya makontena kutoka ndani ya bandari kwenda ICD na kutoka ndani ya bandari bila kulipiwa. Wa kwanza ni Bwana Shabani Mgazija aliyekuwa meneja masoko ambaye kwa sasa amehamishiwa makao makuu kitengo cha fedha. Wa pili Bwana Raja Mdoe aliyekuwa mkurugenzi wa fedha na mkuu wa bandari kavu ambaye amehamishiwa makao makuu na kuwa naibu mkurugenzi kwenye eneo la corporate services. Wa tatu Bwana Ibn Masudi, kaimu mkurugenzi wa fedha wa bandari. Wa nne ni Bi Apolonia Mosha, huyu ni meneja bandari msaidizi kitengo cha fedha. Hawa ndio viongozi wahusika wakuu wa maeneo yanaweza kutoa ruhusa ya kontena kutoka ndani ya bandari kwenda nje. Lazima ipite hapo. Bila wao kontena haiwezi kwenda ICD, na kama kuna upotevu kule ICD, hawa lazima wangejua na wangechukua hatua. Hawakuchukua hatua. Kwa hiyo tunawachukulia hatua. Kwa hiyo hawa na wote hawa wawe chini ya ulinzi, wahojiwe na wasaidie mamlaka bandari kwa sasa kusaidia kubaini makontena haya yametokaje, ya nani na ya thamani gani, na thamani zile lazima zilipiwe ili bandari na TRA waweze kupata ushuru wao. Lakini pia kutokana na utendaji mbovu wa mamlaka mzima ya bandari kwa muda mrefu, kupitia ripoti mbalimbali zinazoonyesha kuwa na mianya ya rushwa, mianya ya upotevu wa fedha, mianya ya kutoa mizigo kinyume cha taratibu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amevunja bodi yote ya bandari na kutengua uteuzi wa mwenyekiti wa bandari wa bodi ya bandari Profesa Joseph Msambichaka kutoka sasa sio mwenyekiti tena wa bodi ya bandari, na bodi yote na wajumbe wake uteuzi huo umetenguliwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais anatengua uteuzi wa kaimu mkurugenzi mkuu wa bandari Bwana Awazi Masawe, ambaye pia angepaswa kusimamia, na wakati huo kabla ya kuwa kaimu mkurugenzi wa sasa alikuwa ndio mkuu wa vitengo vya fedha ndani ya mamlaka ya bandari. Kwa hiyo anajua kinachoendelea. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka pia tarehe 4 nilifanya ziara TRL. Nilienda kujifunza mwenendo mzima, lakini tukiwa na taarifa za matumizi mabovu mabaya ya fedha bilioni 16.5, bilioni 13.5 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kuendesha miradi ya TRL ili TRL iweze kujiendesha, na bilioni 3 management ya TRA ilikopa fedha, ilipata mkopo wa fedha kutoka TIB kwa malengo ya kuboresha miradi ya TRL, lakini fedha zote hizo zilitumika visivyo, lakini uchunguzi unaendelea. Na kwa kuwa TPA na TRA TRL. Yote haya ni mashirika ambayo kwa sasa yanashindwa kujiendesha vizuri. Mheshimiwa Rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatengua uteuzi wa katibu mkuu kama mtendaji mkuu wa wizara Dr. Shabani Mwijaka kuanzia leo, baada ya uchunguzi kukamilika, na wote hawa waendelea kuisaidia mamlaka zao ili kupata taarifa ya kina. Tutaendelea kuhabarisha juu ya hatua zitakazochukuliwa kwa shirika la TRL ambalo tunataka serikali shirika hili lijiendeshe, liweze kutoa huduma zake kamilifu za usafirishaji wa abiria reli ya kati, usafirishaji mizigo ya ndani ya nchi na nje ya nchi, pamoja na huduma nyingine au miradi inayoambatana na TRL ili shirika hilo liwe na uwezo mkubwa ambao serikali wanatarajia kuona. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote kwa kunisikiliza. Naomba muhabarishe wa Tanzania. Asante sana.